Stem cell upatikanaji wake pia ni upatikanaji wa kutegemeana. Kila kitu kinaendana kwa kutegemeana. Hamna kitu ambacho tunaweza tukafanya si mimi kama mimi. Let's say kama mimi hapa, hii nguo nilipoinunua nilielekezwa. Kuna mtu alinielekeza akanambia Miriam, nilimwambia umependeza, nikamuuliza umenunua wapi nguo yako, akanielekeza, nikaenda botiki, nikaenda kununua hii nguo. Hii nguo siku vuru, hata kama nilienda mimi mwenyewe pale, lakini mwisho siku, iko siku mtu ataipenda hii nguo, ataniuliza na nitamwelekeza nimeichukua wapi. Ndivyo upatikanaji wa stem cell ulivyo, na ndio maana tukasema stem cell huendi dukani direct kuichukua, bali utaipata through yule mtu aliyekuambia. Naweza nikatoa mfano halisi hapa. Let's say kama mimi hapa sasa hivi nimependa handbag hii hapa ya dada Angelista huyu. Njoo dada Angelista. Huyu dada Angelista nimeipenda hii handbag, ilikuwa iko pale. Sasa nikataka kuichukua, lakini kuna urahisi wa mimi kuipata ile handbag bila kutoka hapa kwenda kuifuata pale. Umeelewa eh? Aliyeniletea hapo ni nani?
Angelista.
Angelista, umenipa hii handbag, sawa? Umetumia muda wako, akili yako, nguvu yako, kila kitu kuniletea hii handbag, hata kama ni ya kwangu, lakini umenirahisishia kuniletea hii handbag. Nitakwambia nini hapa unadhani? Mimi na wewe tutamalizana kwa njia gani?
Asante.
Tena huu mkono wenyewe ushukuru Mungu. Hata mkono nitakupa kweli? Si ndio tunavyoishi? Nitabaki tu nitaishia asante tena nitaendelea. Tena wala sintokuangalia uso. Nitakwambia tu asante, nitaendelea na mambo yangu. Si ndivyo hivyo tunavyoishi? Lakini kwenye stem cell haiko hivyo. Hii si ni stem cell. Hebu shika dada Angelista. Dada Angelista, umeshanipa mambo mengi kuhusiana na stem cell. Sasa naihitaji. Naipata wapi? Naipata kutoka kwako, si ndio? Sio kwamba inapatikana au dukani au vyovyote, si ndio? Nitaipata kwako. Haya, nakupa hela yangu hii. Nafungua hapa hela yangu nakupatia. Hapo ndipo utakaponipatia nini? Stem cell. Alafu utanifanyia usajili, si ndio? Ukinipatia hii stem cell, uone kwamba hapa tayari ume make profit Unaona utofauti eh?
sana.
Kwa hiyo stem cell yani ni kitu ambacho kwanza utakiwi kutumia nguvu, unatakiwa urelax. Kikubwa unahitaji kuwa na elimu ya kutosha kujua stem cell ni nini. Kwa hiyo ukishajua stem cell ni nini, wewe unaiongelea kama story tu. Yaani kokote ulipo unahakikisha siku haipiti bila wewe kuongea na watu kuhusiana na stem cell. Kwanza ni kitu cha baraka ndani yake. Unaongea na mtu alafu unakutana na mtu ambaye tayari ni mhanga katika ugonjwa fulani, alafu anaenda kupona. Kwa hiyo mimi napona uliyeniambia, lakini na wewe kampuni haikuachi kama jinsi ulivyo. Umenifahamisha tu, hela nimetoa mwenyewe, alafu wewe kitendo cha kunifahamisha tu tayari kwenye akaunti yako una 69,000. Lakini kwa ile package kubwa ya 2,700,000 ambao unapata hizi bidhaa 20, hutolipwa tena 69,000. Nikikwambia nahitaji package ya 2,750,000, basi wewe kwenye akaunti yako unaingiziwa 850,000, na ukileta watu wawili ukiwafahamisha watu wawili, yani wakatumia hizi stem cell kwa package ya 2,750,000, basi wa kwanza utapewa 850,000, wa pili utapewa 850,000, lakini kampuni itakuzawadia 441,000, I think, yes. Yeah. Kwa hiyo tayari unakuwa umetengeneza a lot of money, milioni 1 na kwa ajili tu ya kuwafahamisha watu kuhusu stem cell. Haya dada Angelista, umenipa pochi. Mimi naishia kukwambia tu asante na mkono wa zawadi. Asante.
Asante.
Haya, lakini ungenipa hii
Hii ina hela juu.
Sasa nini zaidi? Dada Angelista, nimependa kitenge chako. Umenunua wapi?
Nimenunua duka.